بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1440. وهكذا الأيام تمر. Jana tusema tarehe 1, leo tusema 29, kesho pengine tuseme 1, mwezi ukiingia ushatoka. Wallahu musta'an. Katika darsa ya kitabu Tauhid بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia babu ma jaa fi tanjim. Babu ma jaa fi tanjim. At-tanjim Kiswahili wasema unajimu. Alistidlalu bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya, ni kule mtu kufanya istidlal kuchukulia dalili kwa ile hali iliyoko katika falaki, akachukulia ni alama ya kumweleza matukio yanayotokea katika ardhi. Wa huwa ma yusamma biilmi at-ta'thir. Ilmu hii hujulikana kama ilmu at-ta'thir, kwa namna nyota zinavyopangika huathiri matukio yanayotokea katika ardhi. Hiyo ndiyo at-tanjim, unajimu ambao umekatazwa na unaoingia katika shirk wal iyadhu billah. Na ndiyo yale ambao mara nyingi mtawasikia watu wakisema nyota yangu imeng'aa, nyota yangu, bimaana kuna nyota kule juu ni yake inaomwathiri yeye yale mambo yake. Na hili jambo halipo kwa mustawa wa watu wa kawaida tu, bali lipo katika mustawa mpaka wa watu ambao wanaodai wametangulia katika elimu za kidunia. Bimaana katika magazeti leo kuna ukurasa maalum umewekwa wa stars, zile nyota, na kuwa ikiwa wewe umezaliwa sijui mwezi fulani tarehe fulani mpaka tarehe fulani, basi hii ndiyo nyota yako. Siku fulani mpaka siku fulani, hii ndiyo nyota. Na mpaka leo hili jambo lipo. Mpaka leo kwenye magazeti utaona kuna ukurasa unaozungumzia nyota, na ule ukurasa usiufungue wala usiusome. Sababu wanaovyuoni wasema mwenye kuusoma ule ukurasa basi ameingia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan, ni kama umemjia huyu mnajimu. Sasa yategemea utamsadikisha ama hutamsadikisha. Ikiwa hutamsadikisha, na hii tuliwahi kusoma huko nyuma, kuna iqabi yake. Na ikiwa utamsadikisha sana kusema kuwa haya yanayozungumzwa hapa ni kweli, basi uingia katika hadithi faqad kafara Bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeyakanusha na kuyakufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukaenda tu ukasoma tu wewe, ukasema nasoma tu mimi, basi haikubaliwi swala yako kwa zile siku 40 alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haimaanishi wewe kuwa usiswali, utaswali, lakini unajua waswali tu, huna thawabu yoyote, waliyadhu billah. Lakini hili jambo mpaka leo lipo katika magazeti ambayo yasomwa na watu ambao wamesoma, mpaka wengine kwa ajili ya kusoma sana lile gazeti na herufi zake ndogo huvaa miwani, huvaa miwani ndio aone asome. Lakini hizi ndio balaa zilizoko ndani yake. Kwa tukilizungumza hili jambo, ujue kuwa ni jambo ambalo limeenea kwa mustawa la alam, limeenea ulimwengu mzima. Wallahu almusta'an. Qala babu ma jaa fi at-tanjim, ay dhikru ma yajuzu minhu وما لا يجوز منه وذمه وتحريمه وما ورد من الوعيد فيه. Huu mlango utataja ndani yake unajimu ambao wajuzu. Kusoma nyota kupo kule ambako kwa juzu, na unajimu ambao haujuzu umekatazwa kisheria na kuharamishwa na kusimangwa na makamio makali yaliyokuja kwa mtu mwenye kufuata huu unajimu ambao haujuzu wa haramu. Munasabatul bab likitab tauhid, munasaba wa mlango huu kuwekwa katika kitabu tauhid, لما كان بعض التنجيم باطلا, kwa kuwa baadhi, si unajimu wote ni batil, kuna unajimu ambao wajuzu kama tutakavyoona mbele. Kwa kuwa baadhi yake ni batil, lima fihi min da'wa musharakati llahi fi ilmi al-ghaib, sababu ndani yake kuna madai ya kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyajua mambo ya ghaib. Sababu sote tufahamu kuwa hakuna anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah azza wa jalla peke yake. Qul la ya'lamu man fi samawati min al-malaika wal ard bani adam wal jinn qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hata majini pia hawajui ghaib, hawajui ghaib. Na mfano mzuri wa kuwa hawajui ghaib ni kuwa Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfalme anayeogopewa na majini sana, wakimwogopa, sababu yote anayekhalifu amri yake alikuwa akimuadhibu. Alipofikiwa na mauti alifariki akiwa ametegemea bakora yake, amekaa juu ya kiti cha mfalme kile, ametegemea bakora yake. Akakaa muda mrefu sana, akakaa muda mrefu, masiku na miezi, yuko pale pale. Na sisi tunajua kwa mitume hawaozi. Kakaa pale hivi kama yuwaona majini wakawa wafanya kazi kweli kweli, hawajui kama ashakufa, na hakuna anayeweza kukaribia pale. So, mbona huwa simami huyu, mbona hendi kula, mbona amekaa subutu Suleiman, hakuna mtu amkaribia. Wakafanya kazi yao, wafanya kazi kila siku kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza Dabbat al-ardi, mchwa kama mchwa, taakulu min sata, ikawa wale wadudu wala ile fimbo yake. Falamma kharra, bila shaka ile fimbo kishaliwa ikishaisha. Sasa ni muda gani ambao wale wadudu waweza kula ile fimbo mpaka ikaisha, mpaka mtu akaanguka, muda mrefu. Tabayyanatil jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhab al-alim. Ndio majini wakabainikiwa kuwa lau kama wangelikuwa kweli wajua ghaib, wasingebaki kwenye ile adhabu ya kumfanyia kazi Suleiman wakati ashakufa kitambo muda, na wao wafanya kazi tu, hawajui kama amekufa. Kwa hakuna anayejua ghaib, hata majini pia hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake. Kwa mtu akitaka kukwambia sijui mimi nitakwambia hiki nitakwambia kile katika maisha yako utakuwaje, na watu wasadikishe tuenda mahali watu mikono yake hivi tena keti kama mjinga, yani waketi yashikwa vidole hivi, wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa vile, na wewe unazungumza utakuwaje? Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa huyu mnajimu aende akatizame nyota, kisha zile nyota zile akueleze wewe mustakbali wako utakuwaje. Na wako watu wengi waamini, wengi katika watu waamini. Na mimi mara nyingi huwaambia nyinyi, na nikizungumza hizi mifano kama hii, msione natuhumu baadhi ya watu, ndio ukweli, wachunguzeni hizi harusi za alfajiri alfajiri hizi. Msione eti yapangwa tu, basi ameona alfajiri aende akaoe. Yani mkosa wakati ukuwa mpaka alfajiri, si vibaya, si haramu, ingelikuwa sudfa intokea, lakini hupangwa kuwa nyota yako wewe yasema harusi yako iwe alfajiri au iwe wakati jua linapochomoza. Ukaona watu wamekusanyika harusi alfajiri, watu wafanyiana mzaha, bwana hutaki kupika biriani wewe ndio maana ufanya. Msione tu imekuja tu hivi hivi. Yule amekwenda akatizamiwa, akaambiwa wewe nyota yako yasema harusi alfajiri, ndio maana watu wapikiwa papuri na viazi varojo vya ajabu ajabu, kisha jamaa huenda. Mashallah, hata wale ambao wasali alfajiri siku hiyo wataamka waswali, enda msikitini na jamaa, alhamdulillah. Lakini pale yule anayeoa amefanya jambo la kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsikiza mtu ambaye adai ajua ghaib. Kwa katika unajimu wa aina hii ndani yake muna madai ya kushirikiana na Allah azza wa jalla katika kujua mambo ya ghaib, wa taalluq alqalbi bighairi Allah, na kuufunganisha moyo na asiyekuwa Allah. Nyota ni viumbe tu vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nisbati at-tasarruf ila an-nujum, na kunasibisha yale yanayojiri katika ulimwengu kwa nyota. Wadhālika yunafi tauhid, na kitendo kama hiki ni kinyume na tauhid. Kwa kuwa ni hivyo, nasaba an yuqada lahu babun huna yubayinu fihi al-mamnu' wal-jaiz minhu. Kwa hivyo ikawa ni munasib sana kuwekwa mlango unaobainisha unajimu uliokatazwa na ule ambao umejuzishwa kisheria. Liyakuna almuslimu ala basiratin min dhalika, ili muislamu awe ana ujuzi juu ya jambo hilo, asije akatumbukia mahali sipo. Naam, salama huko, njoo huko mbele. Njoo huko mbele. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى: قال البخاري في صحيحه أي تعليقا بدون سند. أثر هي متاج الإمام البخاري معلقا بلا سند، ingawa hii athar ni thabit عن قتادة السدوسي رحمه الله. قال قتادة: خلق الله هذه النجوم لثلاث، وهذا مأخوذ من القرآن الكريم. Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba hizi nyota kwa sababu tatu. Atakayekwambia kuna ya nne muongo. Sababu za kuumbwa nyota ni tatu peke yake kama ilivyotajwa katika kitabu cha Allah. Atakayedai madai mengine si mkweli. Khalaqa Allahu hadhihi an-nujum li thalathin zinatan lis-samaa. Sababu ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kuziumba hizi nyota ni pambo la mbingu. Isharatan ila qawlihi ta'ala walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, na hapa Qatada rahimahullah aishiria kwa hii aya, na kwa hakika tumeipamba mbingu hii ya karibu ambayo tutaiona, tumeipamba kwa mataa. Mataa yenyewe ni yapi? Hizo nyota. Na ukitaka kujua kuwa ni pambo, wacha watu wa kuishi mijini upigwa na taa hapa mpaka wakawa hawaoni kuendelea nini kule juu. Hebu ukienda mahali mbali hivi mashambani hakuna mataa, tizama juu mbinguni, utaona uzuri wa umbile la Allah subhanahu wa ta'ala, uzuri la vile viumbe vya Allah azza wa jalla, na namna Allah anavyoumba viumbe vyake, ile jamali iliyoko katika mbingu kwa zile nyota, namna Allah alivyoziweka, zingine zimepangika hivi, zingine ziko vile, zile nyota nzuri sana. Lakini hili wanalolijua ni wale ambao waishi katika sehemu ambazo hamna mataa. Basi kukiwa na mataa hivi ni vigumu kuona, hata ukiona huoni kwa ule uzuri ambao ni wenyewe, ingawa waona. Lakini wale ambao wako katika giza waona uzuri zaidi, wajua kweli hizi ni taa Allah ameziweka. Masabih la kwanza ni pambo la mbingu hii tunaoiona. Warujuman lishayatin, isharatan ila qawlihi ta'ala waja'alnaha rujuman lishayatin, na tumezifanya hizi nyota ili kuwapiga mashetani. Mashetani huenda wakataka kusikiliza siri kule mbinguni, nyota zikawachoma. Na haya tuliwahi kuyazungumza huko nyuma. Angalia leo watu wamewekewa itikadi za ajabu sana. Tukiona shooting star, si shetani upigwa yule, waambiwa make a wish. Kama mtu afunga macho, sema kitu gani? Vituko hivi. Mpaka baadhi ya Waislamu wakaathirika na mambo kama haya. Kaathirika. Ukiona nyota ile, baba ni shetani yule, apigwa. Apigwa shetani yule ataka kwenda kusikiliza siri kule juu. Wala si wakati wa kusema si make a wish. Wish ndo nini? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala unachokitaka wakati wote. Na ziko nyakati ambazo zaidi hukubaliwa dua, kimbilia katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hizi khurafat achana nazo. Hizi ni katika khurafat Mambo ambayo hayana msingi wote. Wa alamatin yuhtada biha, ay dalalat ala aljihati walbuldan wa nahwi dhalika. Na nyota pia humuongoza mtu katika kujua njia za nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali, na hili wafahamu mabaharia. Ama mimi na wewe ambao tuishi hapa, kona barabara hii, piga kona hii, upige na vile, ushafika basi. Lakini kuna watu waishi katika majangwa, hakuna cha barabara wala nini, angalia nyota tu ajue yale maji yako wapi, ile njia yampeleka mpaka pale mahali ambapo kuna maji. Anaambiwa haya maji, fuata nyota hii na hii na hii, utafika mahali kuna kisima. Ah, kosea uone. Ukikosea kama unkosea kwenye bahari vile vile. Jangwa ndio enda kwenye majanga, enda kujiangamiza. Kwa ukaona ni mahiri sana wale watu kujua kusoma zile nyota na njia. Kama vile mabaharia baharini wanapotembea na yale majahazi au wanapotembea na zile meli katika bahari, husoma zile nyota. Captain waelewa hili namna ya kusoma zile nyota na majina ya zile nyota ambazo huzifuata katika njia zao. Ama mimi na wewe tukaambiwa haya baharini hapa, soma uko juu, wewe uona nyota tu, na utaona nyota mpaka uanguke. Washindwa waangalia nyota za juu ama ni zile nyota za kuzirai zile. Unajua mtu saa nyingine ambiwa akiwa yuzirai waona nyota tu, maana huelewi chochote huko juu. Lakini kuna watu wajua ni ilmu ile, kuwa hii nyota naifuata kisha hivi kisha hivi, ndio njia yangu hii mpaka nchi fulani, na iwafika. Alhamdulillah. Kwa hivyo ni alamat yuhtada biha, ay yahtadi biha an-nas, watu ni wenye kujua njia kwa kupitia nyota hizo. Isharatan ila qawlihi ta'ala wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr, na yeye ndiye aliyekuwekeeni nyota ili muongoke kwa nyota hizo katika kiza cha bara na bahari. Kuna kiza cha bara kama katika majangwa haya na bahari. Kadhalika ni alama ya kujua qibla. Kwa hivyo ni alamat yenye kuongoza katika mambo mengi. Kisha akasema faman ta'awwala fiha ghaira dhalika, ay man za'ama fiha ghaira ma dhakarahu Allah ta'ala fi hadhihi athalath fadda'a biha ilma alghaib, yoyote ambaye atadai kinyume na yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Haya mambo mangapi? Matatu ya sababu ya kuweka nyota. Akadai kuwa kwa kupitia nyota ajua mambo ya ghaib, faqad akhtaa, huyu mwanzo amekosea. Haithu takallama rajman bilghaib, amezungumza na kutupa tu katika kuzungumzia mambo ya ghaib bila ya ilmu. Wa adaa nasibahu ay hadhuhu au hadhahu min umrihi, amepoteza sehemu yake katika umri wake. Li'annahu ishtaghala bima la faidata fi, kwa sababu amejishughulisha na jambo ambalo halina faida ndani yake, bal fihi madharra, bali ndani yake mna madhara. المعنى الإجمالي للأثر. يقول العلامة الفوزان حفظه الله أن قتادة رحمه الله يذكر الحكمة التي خلق الله من أجلها النجوم كما ذكره الله في كتابه. قتادة رحمه الله أتجى حكمة ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yake ameumba nyota kama alivyotaja Allah katika kitabu chake. Raddan ala alladhina dhaharu fi asri, kuwarudi wale waliodhihiri wakati wake Qatada.
ويعتقدون في النجوم غير ما ذكره خالقها في كتابه, wakaitakidi kwa nyota kinyume na yale aliyoyataja muumba wa hizo nyota katika kitabu chake. Allah ndiye aliyeziumba hizi nyota subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayejua hikma ya kuumba zile nyota, na akatueleza hikma zake zile nyota kuwepo mbinguni katika kitabu chake wazi wazi. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wadai kinyume na vile anavyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Wa haulai qalu bila ilm, hawa watu wamezungumza mambo bila elimu. Wa afnau a'marahum fima yadhurruhum, na wamemaliza umri wao katika mambo yanayowadhuru. Wakallafu anfusahum ma laysa fi maqduriha alhusulu alayhi, na wamejikalifisha nafsi zao kwa jambo ambalo hawana uwezo wa kulifikia, jambo la kujua ghaibu. Wahakadha kullu man talaba alhaqa min ghairi alkitabi wassunna, na hivi ndivyo inavyokuwa kwa kila anayetafuta haki pasi na Qur'ani na Sunna, huangukia katika mahali sipo siku zote. Munasabatu al-athari lilbab anna fihi bayan al-hikmati fi khalqi an-nujumi kama dhakaraha Allah fi kitabihi, والرد على من زعم في النجوم حكمة تخالف ما ذكره الله فيها. Munasaba wa hii athar kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake twabainishiwa hikma ya Allah kuziumba nyota kama alivyotaja Allah katika kitabu chake, na kuwarudi wanaodai kuwa katika kuumbwa nyota kuna hikma kinyume na vile alivyotaja Allah Azza wa Jalla katika kitabu chake. Ma yustafadu min al-athar: awalan, بيان الحكمة في خلق النجوم كما دل عليها القرآن. Bainisha hikma ya kuumbwa nyota kama ilivyotueleza Qur'an. Hii ni faida ya kwanza, kuwa nyota zimeumbwa kwa hikma ngapi? Tatu. Ya kwanza ni pambo katika mbingu. Hikma ya pili ni kuwapiga mashetani wanapokwenda kutaka kusikiliza siri, na tatu ni alama za kuelekeza watu njia na kuwajulisha watu kule wanakoelekea. Kwa hivyo twabainishiwa hapa hikma ya kuumbwa nyota. ثانيا، الرد على من زعم أن النجوم خلقت لحكمة غير ما ذكر الله فيها. Kuwarudi wanaodai kuwa nyota zimeumbwa kwa hikma kinyume au hikma nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuzitaja katika kitabu chake. ثالثا، أنه يجب الرجوع إلى كتاب الله لبيان الحق من الباطل. Wajibu wa kurejea katika kitabu cha Allah Azza wa Jalla ili kubainisha haki kutokamana na batil. Kwa ikiwa mtu ataka kupambanua jambo ni haki au ni batil, aliweke katika mizani ya kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Ikiwa litashuhudiliwa na aya za Qur'an kuwa ni haki, basi itakuwa ni haki, na ikiwa itashuhudiliwa kuwa ni batil, itabakia kuwa batil mahma kana. رابعا، أن من طلب الهدى من غير الكتاب والسنة فقد الصواب وضيع وقته وتكلف ما لا قدرة له في الوصول إليه. Yoyote ambaye atataka uongofu nje ya Qur'ani na Sunna, yani autafuta uongofu Kwa storybook. Kuna vitabu ukienda wakati mwingine wa supermarket pale, akaanza mtu kutafuta uongofu kwa vitabu visivyokuwa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Na wengine utafuta vitabu vituko, na mambo ya ajabu. Tuona kitabu cha uzo kimeandikwa how to get rich, na soma mpaka macho ya kubokwe. Tabaki mwani kazi yako kusoma vitabu tu. Unafikiria ingelikuwa ukisoma storybook kwa tajiri, watu wangapi kwa matajiri hapo? Kuna watu wakizungumza Kiingereza kuliko kama wenda wazimu hapo. Na ukimwangalia maskini atembea na mafaili tu huku na huku. Kuna vitabu mpaka vya mambo hayo pia. Na mengine mengi ambao huwa mimi nikiona ucheka sana, astaghfirullah. Sallallahu alaihi. Almuhim, kutafuta uongofu huo ni mfano tu nimetaja, lakini hapa tuzungumza mengine. Kutafuta uongofu kwa sehemu isiyokuwa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka anayefanya hivi faqada sawab, hawezi kuupata usawa. Wadayya waqtahu, na atapoteza umri wake na wakati wake bure. Hivyo watafuta uongofu kwa mfano kwa ilmu ya falsafa, watafuta uongofu hupati, bali uenda kupotea tu. Au kwa njia yote isiyokuwa Qur'an na Sunna, huwezi kujua uongofu, bali umejikalifisha jambo ambalo huwezi kulifikia, kwa sababu uongofu anaotaka mwanadamu ameuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata ule uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hatapotea wala hatapata tabu na dhiki katika huu ulimwengu. Kwa ikiwa wataka uongofu kikweli, alaika bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.